Wewe nawe safari yako inaelekea wapi ya UDA? Baada ya hapa unakwenda kuwania kiti wapi? Ni nini unataka? Unataka kuwa rais? Wakenya wanajiuliza, watake kujua.
Okay. Kwa muda wa miezi 6 iliyopita nimekuwa nikitembea sehemu zote Westlands, nikikagua miradi, nikiongea na washikadau, nikiongea na wananchi wakiniambia mahitaji yao. Na mimi mwenyewe nimeorodhesha mahitaji muhimu 4 ambayo ikiwa nitayatimiza basi huenda namna ambayo watu wa Westlands wanavyoishi, wafanyabiashara, itaendelea kustawi. Na nimesema kwamba mimi nitawania kiti cha uwakilishi bungeni cha Westlands kwa tiketi ya chama ya UDA.
Hapo ushawaambia kabisa. Swali zito kabisa ambalo linajitokeza hapa, tuseme leo kutoke Mkenya ambaye anadhulumiwa na anahisi anadhulumiwa na UDA ama naibu Rais William Ruto ambaye sasa umejitosa kwake, wewe kama mwakilishi wa mawakili, kama rais, unaweza kumtetea huyu mtu bila ubaguzi wowote kwamba anahujumu bosi wako naibu rais?
Wacha nikujibu hivi. Naibu wa jaji mkuu, Jaji Philomena Mwilu, alikuwa anadhulumiwa na nani? Alikuwa anadhulumiwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji. Kweli au uongo? Noordin Haji alipodhulumiwa na wale wakiritimba wanaoitwa deep state wakiongozwa na mkurugenzi wa upelelezi wa jinai George Kinoti, nani alienda kumtetea? Si ni mimi. Nilienda mahakamani nikapata uamuzi.
Swali hili naliuliza rais, pengine nikulete na kuuliza baada ya wewe ule wakati ulikuwa watu hawajui kama wewe ni mwanasiasa.
Lofty, wacha nikujibu.
Sasa kwa moja kwa moja tu pengine labda tujibu kama nilivyouliza. Sasa hivi baada ya kutangaza kila mtu anajua sasa huyu ameegemea. Je, unaweza kumwakilisha mtu ambaye anapingana na UDA na Ruto kama amekuja kwako kama LSK? Ndio au la?
Sitamwakilisha. Na kuna mawakili wengi sana wanaoweza kuwakilisha yeyote ataikuwa na shida dhidi ya naibu wa rais ama chama cha UDA. Sababu mimi ni mwanachama wa UDA. Mimi ni jenerali wa naibu wa rais.
Lakini hiyo sasa ni kumaanisha rais kwamba tayari baadhi ya majukumu yako umeanza kuyavua. Ndio nimesema katika miezi mitatu ijayo utaweza kuyatekeleza kama rais wa LSK. Moja hilo linakushinda.
Hapana, hapana, huwezi kuniweka katika mtego. Sababu mimi nimekuwa nikijadiliana na naibu wa rais kwa muda mrefu. Na wakati wowote tunapoongea, sijawahi ona namna yeyote ambaye amekataa kufuatilia mwenendo na maadili ya katiba. Waelewa?
Naam.
Sababu swali ambalo unaliuliza sidhani kama litakuwapo, na ikiwa litakuwapo basi kuna mawakili wengi sana wanaoweza kufanya kazi kama hiyo.
Iwapo
Si lazima mimi nifanye hiyo kazi.
Si lazima wewe rais.
Sasa.
Naona umeanza kuvua tayari baadhi ya